Karibu sana mwanangu.
Ah, nashukuru sana mama, nashukuru sana. Ah, mama nimemizi sana maembe. Maembe, madafu.
Yaani mimi kuna kaa tu na kumisi jamani mwanangu, jamani mwanangu. Kusoma kwa tangu aje wale wazungu tena wanichukulie mwanangu kwenda kusoma ndio ji. Sema nashukuru.
Mama.
Mwanangu amekusomesha sasa hivi na wewe umekuwa kama mzungu chetu mandevu, mndoka hapa una tama ndevu.
Eh, mama ni kweli mama. Kweli mama. Ah, mama mimi nafurahi sana kwa sababu umekuta mzima. Nashukuru sana Mungu mama. Nimefurahi sana.
Ila nashukuru. Sasa lakini sasa hizo nguo zako ulizokuja nazo hizo mwanangu. Hizo zinaishia huko huko kwa wazungu. Hapa bado tunaendelea mambo yetu. Mambo yetu unayaona ya mila. Halafu tena afadhali ulivyokuja na hii kacha. Sababu gani? Ile kacha yako uliyoiacha ile ya mila ile imeshaisha. Nikasema hizi kacha afu kumbe hata huko mjini zipo hizi eh.
Kweli mama. Eh, mama hizi zipo, sema sio kama za huku. Za huku wasanii.
Hii imewekwa hii.
Eh, kidude.
Basi utavaa hii tena.
Sawa mama, haina shida.
Sasa inabidi ukabadilishe hizi nguo hizi. Mwenyewe unajua mila zetu za huku ndio mambo yenyewe haya vitenge na nguo zako zipo ndani mapifadhia.
Ah. Ni kweli mama. Ni kweli.
Sasa hapa chukua ile begi uende ndani ukabadilishe nguo.
Sawa. Mama sasa fanya mtafute mtu wa kupanda juu ya minazi.
Madafu.
Eh.
Wewe mwenyewe umesahau sasa hivi.
Ah, mama siwezi kupanda na urefu huu sitaanguka.
Mwanzo mbona ulikuwa unapanda na urefu huo huo? Urefu sitoka zamani huo.
Ah, kwa mzito sasa hivi.
Haya. Afanya haraka basi mimi nakusubiri maana naam na wewe.
Haya mama. Sawa mama.
Haya. Ah, umependeza.
Mama.
Shinda hata minguo yako mjini mkotikoti uliovaa. Si unaona ulivyopendeza mwanangu? Umependeza.
Mama. Hivi mama, rafiki yangu Sono yupo? Ana muda mrefu sijaonana naye.
Yaani ndani kwangu ushaniletea nuksi. Tena mkosi mkubwa, sijui kama nitaingiza riziki humu ndani. Huyo Sono uliomtaja nuksi kubwa, tena mkosi mkubwa hapa kijijini. Hamna hata mtu anomsamini.
Ama unasahau fadhila zake yeye na baba yake mama.
Hamna cha sikiliza. Yule mtoto kwanza mchawi. Na ule uwete wake na vile kiwete chake kakaa tu chichi chichi, yani kaa kibwengo cha kwenye mbuyu. Eh? Yule mtoto kaua wazazi wake kwa mkono mwenyewe. Yaani mtu kiwete lakini kaja kuua wazazi wake. Wewe huoni kama yule kibwengo?
Kumbuka baba yake yeye ndio sababu kubwa ya mimi kusoma mama. Si unalielewa hilo? Bila yeye mimi nisingekuwepo hapa na nisingekuwa na elimu hii nilokuwa nayo.
Sawa, kakusaidia baba yake. Baba yake si ndo kamuua marehemu, kabaki mtoto. Na yule mtoto si ndo kibwengo.
Achana na fikra potofu mama. Sawa sawa.
Alokusaidia baba yake sio yeye.
Mama, hii Sono rafiki yangu na siwezi kuacha kumuona mama. Mimi naenda kumuona sasa hivi Sono.
Mimi nimekwambia usiende.
Mama mimi naenda. Mimi naenda kumuona Sono mama.
Kwani wewe una amna mimi mama yako hapa kukaa tukaongea?
Mama namna wewe lakini Sono rafiki yangu mama.
Madafu. Wewe hebu rudi bwana. Anaenda kukutia nuksi huko. Yaani si hata sijaongea naye, sijamaliza Sono. Kile kinyamkela kile kibwengo. Yaani pale kabaki afe tu, watu tumzike. Kwanza mimi naombea afe hata kesho. Hana faida yote hapa kijijini, anakuja majumbani kuja kutuangia wangia. Ya hata mwanangu sijaongea naye Sono.